Swala sio kupata mtoto, mtoto unaweza ukapata hata sasa hivi. Swala ni kupata huyo baba wa kupata naye mtoto. Umeona?
Haya, ulishawahi kuumizwa?
Niishe kusimama kabisa katikati, tena ni hapo Mori, katikati kabisa barabarani gari nigonga. You know love is crazy.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mtazamaji wa Global TV, unasema kwamba kila kitu ni hatua, kila kitu ni dua. Basi leo nimeweza kwenda kukutana na mwanadada, tuseme ni mfanyabiashara, lakini ni mtu ambaye anajiingiza kwenye vitu mbalimbali. Namzungumzia Niffer. Siku ile leo ameweza tena kufanya kitu chake kikubwa zaidi katika maisha yake, na nikaona ni vizuri sasa tukaongee naye mambo ya exclusive, tuweze kupata vitu exclusive. Niffer, mambo?
Poa.
Ongera kwanza, ongera kwa duka zuri. Duka ni zuri sana, limejaa vitu hasa. Hii ni hatua ambayo kila mwanamke ambaye angependa aifikie.
Yeah, it's true.
Na watu wengi wakijiuliza sasa, Niffer, kwanza tunataka tujue kule Mwananyamala vipi?
Mwananyamala ipo. Yaani kuna branch ambayo ni ya Mwananyamala, kwa hiyo watu wa ukanda wa Mwananyamala wanaweza wakaenda kule ikiwa ni rahisi kwao, lakini pia tuna hili ambalo ni la Sinza, ambapo Sinza kimsingi ni center ya sehemu nyingi, ndio maana tumeamua duka letu la pili tuliweke hapa. Yeah.
Na hizi harakati unazozifanya Niffer, ukiangalia wewe ni msichana bado mdogo, na kama msichana bado mdogo, nafikiri miaka 30 hujafika eh?
Na miaka 24.
Aha, bado mdogo na miaka 6 kwa mbele na unafanya vitu vikubwa.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakusimamia kwamba Niffer fanya hivi, unatakiwa ufanye hivi, au wewe mwenyewe unajiongeza?
Mara nyingi sana idea nakuwa nazo mwenyewe kichwani, mipango nakuwa nayo mwenyewe kichwani, lakini na baadhi ya watu ambao nawaamini ambao naweza nikawashirikisha kwamba bwana, mimi nafikiria kufanya kitu 1 2 3. Kwa hiyo ninapomfikishia mtu mawazo anaweza kaniambia ukianza na moja mbili itafeli, itabidi uache moja tena urudie kwenye mbili. Kwa hiyo niko na watu ambao wananishauri, wananielekeza fanya hiki, fanya hiki hivyo, na hao watu wako kwenye sekta tofauti tofauti. Kuna rafiki zangu ambao wako bank, kuna rafiki zangu ambao wako mitandaoni, kuna rafiki zangu ambao wako kidini. Kwa hiyo nakuwa nasikiliza ushauri wa pande zote ili niweze kubalance. Yeah.
Hapo umeniambia una rafiki zako ambao wako benki, na wewe ni mmoja kati wanaokopa benki.
Sijawahi kukopa, lakini natamani kwa sababu sidhani kama kukopa sasa hivi ni kitu cha muhimu. Kama bado umeona, kama mfano kama duka hili nilofungua liko ndani ya uwezo wangu. Sasa ningesema niende kukopa ili kufungua tena duka kama hili, ningekuwa nafanya bullshit. Ila nasubiri nifike hatua fulani ambayo sasa labda nataka kufungua mall yangu ambayo labda Niffer Plaza, nataka kufanya kitu kikubwa kama hicho, ndio naweza nikasema sasa hapa ngoja nikope, lakini kwa sasa hivi bado sijaona sababu ya kukopa.
Watu wengi Niffer wanajuaga ni mtoto umetoka kwenye familia bora, yaani ile familia nzuri, na ndio maana hata unapiga vitu. Nataka uwaeleze, maana kila mtu anasema huyo mtoto bwana, mtoto wa familia bora ile.
Hapana, mimi nimetoka kwenye familia duni sana na ndio maana nimewahi kujitambua. Mimi najua kabisa kama najitambua, I am very matured, na hiyo ni kutokana na mazingira ambayo nimepitia toka nakuwa. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana. Nimekuwa nikiwa namuona mama yangu analia na wakati mwingine anatuficha, lakini ukienda chumbani kumtandikia kitanda kwenye ule mto unakuta usiku alimwaga machozi, unaelewa. Na mama mzazi ambaye ilikuwa hata ikikaribia Christmas na sikukuu unamuona kabisa anajisikia vibaya, nafikiria watoto watavaa nini, lakini hawaambii. Kwa hiyo ikawa inanilazimu haswa haswa mimi mkubwa kujifanya kama mimi hata nguo za sikukuu sizitaki. Lakini unakuwa unajua wewe unazitaka na unatamani, lakini unaamua ile kuiweka yani kama sitaki, just your mom can be free, can be happy. Nimetoka kwenye maisha magumu sana. Mimi nimesoma kijijini, nimeenda shule bila viatu. Nimeamka asubuhi hamna chai nyumbani, unaenda kuangalia ile miembe iliyokatwa ikadondoka ili wakate mbao au nini. Unaenda unaokota. Maparachichi tunaenda tunachukua tunavundika. Unajua kabisa hii baada ya siku 4 yani I was a pro, kuna vitu vya hivyo.
Lakini Niffer, unavyosema hivyo, umeenda shule, umesoma kijijini na umetembea, mbona unaonekana unaongea Kiingereza vizuri sana?
Actually mimi ni mtu ambaye nilivyofika darasa ngapi la 4 nilirudi town. Nilikuwa nasoma kijijini mpaka darasa la 3, nikatoka darasa la 3 nikarudi mjini darasa la 4 nikasoma Mafumbo Primary Bukoba.
Ni wapi huko?
Kwa wanaojua hiyo shule wanajua kabisa ni shule ambayo ipo ya kawaida, lakini nilikuwa na concentrate sana darasani, nilikuwa napenda kusoma vitabu, nilikuwa napenda kuangalia movie, na mama yetu licha ya umaskini wake wote alikuwa anahakikisha katuni zote zinazotoka tunaangalia kwenye hicho kiberiti chetu, sijui Cinderella sijui nini. Kwa hiyo yani kupitia zile makatuni na nini na nini YouTube nikajikuta nimejifunza Kiingereza. Yeah.
Ni ujanja wako.
Yeah. Ndio maana mimi hata nikiongea English ambayo iko broken huwa sijisikii vibaya, because I know sijasoma international schools, nimejifunza mwenyewe and I'm still learning kila siku yani. Yeah.
Na labda huja mama yupo?
Yeah, yupo.
Niambie leo mama anaonaje hapa?
Nilikuwa natamani awepo leo, sema tu ndio hivyo, mambo yalikuwa ni mengi na wadogo zangu ndio wamefunga shule, wengine wamefika nyumbani leo. Kwa hiyo akashindwa kuwa, but she's very proud. Yani alikuwa ananiuliza wakati wote, mmeshaanza? Imekuwaje? Mmeshaanza yani. Yeah.
Na wadogo zako ambao unasema mlikuwa saa nyingine mama analia, vipi leo wewe ndio umebeba msalaba wote?
Yeah, I'm so happy. I'm very happy kwa sababu wamefuata nyayo zangu. Umeona, nikiangalia kwenye swala la elimu kwa sasa hivi wamefuata nyayo zangu kwa sababu licha ya kuwa tumesoma maisha magumu hivyo, mimi ndio kilinifanya nikakomaa kiakili zaidi. Mimi form 1 mpaka form 4 nilikuwa msumbufu sana shule. Lakini form 5 na form 6 niliconcentrate sana shule na nilipata division 1 ya 7. Kwa hiyo nikamwambia wadogo zangu, you all have to beat my record. Alafu wote wanapenda kuja Dar. Kwa hiyo nikamwambia atakayeshinda kunizidi mimi ndo atakaye kuja kuishi Dar. Kwa hiyo wote walikuwa wanasoma ili wapasue wanishinde mimi. Sasa kama mimi nilipata 1 ya 7 utapata ya ngapi? Lakini ile effort wanayoweka yani inaleta matunda mazuri kwa sababu wawili wamemaliza, wote wamepata division 2 na wamechaguliwa vyuo, mmoja CBE, mwingine Mwanza. Mwingine yuko form 6 anakaribia kumaliza. Hawa wengine wamemaliza, huyu yuko darasa la 3, mwingine yuko darasa la 2. Wote wamechapa 100 100. Kwa hiyo yani you feel proud. Yeah.
Niffer, umeniambia kwamba ulitoka kwenye maisha magumu sana na ambako umemaliza form 6, umefanya vizuri. Ulipenyaje sasa ukafika Dar?
Nilidanganya naenda jeshi. Baada ya kumaliza ile form 6, yani mama alikuwa anataka sana nikae nyumbani. Si unajua tena wazazi. Maana yake ukikaa nyumbani afu uko mkoani, yani wewe unaamka unasafisha ukuta, unaosha vyombo, unapika ugali pale nini. Nikasema mi no. Kwa hiyo nikamdanganya nimechaguliwa jeshi na nini, ndo nikaja Dar nikaanza kuuza mama ntilie.
Ni wapi ulianzia?
Kariakoo. Nilikuwa napika chakula Manzese, nanunua zile masulfate zile, naweka hotpot zangu, sufuria na nini. Nikishamaliza napanda daladala naenda mpaka mtaa wa Kongo pale, natembea mpaka mtaa wa Grey, naanza kusambaza msosi, napita madukani nawauliza kama wanataka chakula. Hivyo mpaka matokeo yalivyotoka, ile hela ikanisaidia chuo, kuapply mkopo na nini ya.
Kwa hiyo kumbe ukaenda kupata ujanja mwingine chuo.
Ambao ndio wa kuuza nguo online za mtumba.
Aha, ndo kipekee ulikuwa unauzaga mashuka unacheza.
Yeah.
Na Niffer, nataka watu wakuelewe vizuri. Unajua kuna mwingine wanakuchukulia tofauti, so yani wanakuona kama ni mtu ambaye hata huwezi mtu ukaenda ukamsikiliza, ukaenda dukani hivyo, yani mtu anakuchukulia kama ni mtu fulani hivi. Nataka uwaelezee yani kiundani wewe Niffer ukoje.
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda watu sana. Napenda sana watu, lakini pia ni mtu wa mipaka. Sipendagi mtu avuke mipaka yake kwangu. Yaani ukija dukani nitakupokea vizuri, tutazungumza vizuri na nini na nini na nini hivyo. Na mimi marafiki zangu naweza nikasema ni wateja. Kwenye maisha ya kawaida ukiachana na maisha ya biashara, mimi sina marafiki wengi. Nina watu wachache sana na wanahesabika. Kiasi kwamba nikisikia mtu kazungumza kitu changu sehemu fulani, najua huyu ni fulani ndo kasema. Kwa hiyo niko hivyo, lakini kuwa na marafiki wachache haimaanishi kwamba mtu akiwa na changamoto akija kwangu nitamkatalia. Ukija kwangu nitakusaidia, tutazungumza, na mimi nikiwa na changamoto nitakuja kwako unisaidie hivyo.
Ili sakata la wewe kuhusiana kutoka kimapenzi na Alikiba limekuyumbisha vipi aidha katika biashara, katika maisha yako ya kila siku?
Actually kwenye kuniumbisha naweza nikasema katika kitu ambacho mimi huwa kinaniumiza ni kumwona mwanamke mwenzangu anaumia au mimi kuonekana ni sababu ya mwanamke mwingine kuumia. Hicho kitu huwa kinaniumiza sana. Kwa hiyo ni kama unajiwekea deni la baadaye. Kwa kitu ambacho pekee kilikuwa kinaniumiza kwenye hiyo sekta, mimi hata watu wangekuwa wananiambia hata hawezi kukupa hela, hata hawezi kufanya nini, nilikuwa najua sio kweli, I'm not dating him. So yani to me it's nothing. Lakini the fact that nanenewa maneno ambayo yanaweza kaja kuniaffect kwenye maisha yangu ya ndoa na mimi baadaye, ndio kilichokuwa kinaniumiza. Ndio maana unaona hapa katikati niliamua kukaa kimya kabisa. Yani nilisema sitaki kujihusisha tena na kitu chochote unless kuna biashara nyingine au kuna sababu ya muhimu ya mimi kuzungumzia hicho kitu. So effect kubwa ilikuwa hapo kwenye mimi kuonekana kama I'm the reason nimevunja hivi, nimefanya hivi, ilikuwa hainifurahishi. Yeah.
Na, lakini pamoja na hiyo mlionekana kuna msichana simkumbuki jina, lakini mnaonekana mlikuwa mnamgombania mpaka kuna akaunti moja ilishawahi kuwatoa wewe mnamgombania na watu wakaanza comment pale, ile iko vipi?
Kiukweli kwa mimi Niffer, kukaa kumgombania mwanaume ni kujidharau. Yaani ni kwamba sijiamini, siamini kama mimi ni mzuri, siamini kama naweza nikawa na mwanaume wangu peke yangu, siamini kama nimebarikiwa, unaelewa. Ukija kuangalia kwa vitu vyote ambavyo navifanya, efforts zote ambazo nazifanya kwenye biashara, kwenye familia yangu, kweli tena niamue kujiweka kwenye mahusiano ambayo yananipa stress kwa sababu gani? Kwa hiyo hao waliokuwa wanaongea, unaweza ukakuta wao pia wameambiwa na mtu ambaye yeye anahisi mimi na yeye tunagombana, lakini kumbe mimi sipo huko, unaelewa? Na hakunaga kitu kinamuuma mtu mjinga kama anavyokuona umekaa kimya, kwa sababu mara nyingi mtu anavyokuchokonoa anataka naye umjibu mapigo yake. Ukikaa kimya anaona kama si mnaona na nini, kumbe wewe umeamua kumdharau mtu.
Yeah, una vitu vingi vya kufanya, very important things in your life ambavyo deep down ukianza kuvirisk kwa kukaa eti unajibu, unaanza kumjibu mtu mimi sijamgombania mwanaume, unaonekana ni kichaa. Yaani unaonekana ni kichaa, hujitambui, you don't know your class. A classic woman doesn't fight. Just shut your mouth, alafu subiri time ambao Mungu amekutunuku ndoa, post ndoa, uchumba utangazwe. Yeah.
Pia Niffer, tuseme kipindi cha nyuma iliingia mara sijui Osman sijui nani, afu ikaonekana kipindi fulani ukakata kabisa hata kuzungumzia hivyo vitu. Hii ikoje pia?
Kwa sababu I don't like bullshit. I don't like bullshit. Alafu mimi ni mtu ambaye hata kama nimekupenda kufa, as long as nikija kugundua kwamba you don't serve me, you are not the right person for me, you're acting crazy. Yani like the picture I had in my head of you sio the right picture ambayo wewe uko nayo, bro, I shut you down vibaya sana. Yani inaweza hata nikaa nimekaa hapa umekaa pale, I don't even look at your face. Like why do I have to look at you? You're not worthy. Yani unajua kuna ile kwamba unaweza ukawa na tabia chafu, mtu akakupenda hivyo na tabia zako akaamini kwamba unaweza ukabadilika. Lakini tena unapoenda kumfanyia na yule mtu tena tabia chafu, bro, nini yani? So mimi nikishagaona kwamba ni nini, najikataa, sitaki shobo na mtu tena. Yeah.
Una miaka 26 sasa hivi, 24, unatarajia kupata mtoto wako wa kwanza ukiwa na miaka mingapi?
Swala sio kupata mtoto. Mtoto unaweza ukapata hata sasa hivi. Swala ni kupata huyo baba wa kupata naye mtoto. Umeona? Kwa sababu mwisho wa siku mimi nimelelewa na mama yangu peke yangu. I don't want the things ambazo nimepitia ndo mimi mtoto wangu aje kupitia. Hapana. Yaani mimi nimekuwa strong hivi kwa sababu nimelelewa na single mother, lakini sitaki mtoto wangu na yeye aje eti kuwa strong kwa sababu amelelewa na mama peke yake. Yaani mimi nataka mtoto wangu awe strong kwa sababu baba amemwelekeza hivi na mama amemwelekeza hivi, kwa hiyo anaangalia yale yote hivyo. Lakini pia natamani nimfundishe mtoto wangu namna ya kupenda, kwa sababu kimsingi nimekuja kuona vijana wengi sana huku Tanzania haswa haswa, kwa sababu ndio nilopata experience nao. They don't know how to love. Yani they don't know how to appreciate love. Wengine wanakuwa wanahitaji mapenzi, wanapewa, hawajui jinsi ya kuyapokea. Na hiyo yote saa nyingine inatokana na hivyo kulelewa na mzazi mmoja. Yaani unalelewa na mzazi mmoja, unakuwa huoni kwamba mbona mimi baba na mama sikukuwa nikiona wanapendana. Mama anampa baba chakula, mama anamletea mama maua, hawakuona hivyo vitu. Lakini natamani mimi mtoto wangu ile experience aipate kuanzia ndani. Ndio maana I am very careful. Nimeshapenda hapa katikati sana. Yaani lakini pamoja na kupenda hivyo sana, nilikuwa najiapiza kwenye nafsi yangu kwamba hapa yani sizai, siwezi. Hata iweje.
Na ulivyopenda vipi? Lipo pendo au bado?
Lipo. Subiri kwanza.
Unasema katikati umependa, lipo?
Nilipenda hapo katikati sana yani.
Mpo mpaka sasa hivi.
Hilo tuachane nalo.
Haya, ulishai kuumizwa kupitiliza kwenye mapenzi ukakaa ukalia?
Niishe kusimama kabisa katikati, tena ni hapo Mori, katikati kabisa barabarani gari nigonga. You know love is crazy even if you have everything in this world. Kuna wakati tu kuna kakitu tu yani kanaweza kakakutrigger mpaka ukasema jamani. Nishe kusimama mimi katikati ya barabara hapo Sinza Mori nigongwe tu nife kisa mtu.
Mtoto wa mwanamke.
Mtoto wa mwanamke. Alafu sasa hivi huyo mtu nikimwangalia I be like hivi nifa, yani natamani nijirudishe nyuma kule nijitandike viboko au hata nijining'inize nijichune ngozi afu nisife nipate yale maumivu. Yani nakuwa najionea aibu like why would I stoop so low, like life is good.
Mapenzi ni makubwa mpaka unataka kujua. Tukiwa tunaelekea mwishoni, Niffer, kuna huyu Diarra, siku hiyo kwanza alivyorudi ulimpokea mpaka ukachanganyikiwa, afu tukakuona tena umeenda Dikulu. Huyu vipi?
Yani napenda kumuona tu uwanjani kama nilivyosema, sio kwenye maisha haya ya kawaida ya kila siku. Mimi nawaambiaga hata watu wanawake wengine ni sawa na wanaume zenu wanavyo, mtu anaweza kapigana kisa Messi unajua na Ronaldo. Yaani mtu anasema Ronaldo noma, Messi noma. Hata kwa wanawake inaweza kuwa hivyo. Una uhuru wa kupenda mchezo wowote unaopenda, and I love him as a goalkeeper. Basi, but apart from that kwamba sijui kuna interest ya hapa na pale sijui nini, no. Hamna.
Hivi una rafiki Bongo Movie?
Bongo Movie nina madada zangu ambao wananuaga vitu dukani na nini na nini, lakini kwamba ile rafiki rafiki, mimi rafiki zangu kwanza hawako, yani hata kwenye mambo ya mitandao kihivo, labda wakisikia Niffer kapostiwa ndio wanaenda kuangalia Niffer kapostiwa nini tena. But apart from that, mimi rafiki zangu yani wako
Tunamalizia sasa swali la mwisho, nataka uzungumzie mambo swala ya uchawi. Baada ya kukutana na kile kinyesi dukani kwako, ulishakutana na mauzauza mengine?
Since then hapana, kwa sababu tulifanya dua, tuliomba, biashara zetu zinaenda, ndo kama unaona tunafungua branch za pili. Sasa kama huyu alioleta kinyesi, sijui maskini sasa hivi anajisikiaje, maana alileta Mwananyamala. Sasa hivi tuko Sinza tena, sasa sijui atakuja na huku. Atatukuta.
Niffer, baba yupo lakini?
No, ameshafariki.
Okay, pole sana.
Thank you.
Nataka mwisho sasa uongelee kuhusu wateja wako waje hapa ni wapi, wakija hapa watashuka kituo gani ambao wanapanda mabasi, ili basi kila mmoja aweze kupata au kufaidi kile ambacho unachokiuza.
Sisi tupo Sinza Kumekucha, Kumekucha Plaza. Tuko tumeangana na kanisa hili la KKT if I'm not mistaken, yeah. Tumeangana na kanisa la KKT kwenye lami. Kwa hiyo mtu anaweza tu akafika nipeke Sinza Kumekucha, Kumekucha Plaza. Floor ya kwanza duka la katikati atatukuta. Tunauza vitu vingi sana kwa bei ndogo. 15,000, 10,000, nguo za 30,000, 35,000. Vitu viko vingi sana na wakaribisha sana wateja wangu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Niffer kupitia exclusive za Imelda Mtema, ameweza kuzungumza vitu. Bwana ameongea kitu kikubwa sana. Kumbe bwana alishawahi kusimama katikati ya barabara Mori kutaka kujiua kisa mapenzi. Hii ulikuwa unaifahamu? Ndio maana ya exclusive. Mimi naomba nikushukuru, endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.